Sasa ilikuwa hivi, moja mimi na kazi mtaani, hata sasa nimetoka kazi mtaani.
Mhm.
Imekuwa mimi hiyo siku nimetoka kazi mtaani, si mimi nimekuja hivi kwetu, juu sishingi kwetu, mimi nashingi peke yangu. Unajua huku Mathare, si Mathare East, ukifikisha miaka 16 wewe unaanza kujitegemea. Mimi naishi peke yangu. Sasa mimi nimetoka area, nimeenda NS, nimefika. Kufika hivi kwa nyumba si nile nimechoka, nataka saa kukula. Anti yangu akapigia huyo anko yangu simu mwenye anamuita Shebedi.
Mm.
Rada ni gani? Niko hapa hivi kwa barabara, Risiti amenishika. Alikuwa na murio wake wawili, sasa alikuwa watatu.
Mm.
Si anko yangu akasema acha nikuje. Anko yangu akaniambia je, usitoke isilete mambo. Nikamwambia sawa. Nile nyewe nikasikia tu roho imekataa. Si mimi nikatoka nikavaa short, nilikuwa nimevaa skirt, nikavaa short nikaenda.
Mm.
Kufika, ai, si anko yangu alikuwa ashafika mbele yangu, mimi nimefika hivi, si nishaona Risiti. Ai, mimi najua labda ni tunaongea mambo ishe juu anko yangu ako hapo, mimi najua kuna vita.
Mm.
Wewe unasikia mimi huko nimesimama hivi. Ile yenye anasema ulikuwa unaongea nini online ongea. Ile naenda kuongea ni usikia ki street party ya shingo hapa wewe. Kwanza nasikia ni kama dina dedi kwanza. Hey, watu kwanza wanatutoanisha. Inakuwa hata kama wewe ni mwanaume na mimi sikuwa nataka kupigana juu mimi naye kusema ukweli hiyo Risiti hata kama nasema yeye anapigana na wanaume.
Nani ndio mwanaume?
Mimi naye siku hizi nataka kuwa baby girl, nataka kuwa mrembo. Mimi nipigane na watu waniharibuso. Mimi sikuwa na hiyo intention. Mimi nilikuwa naenda hapo tuongee. Juu hadi hiyo video inaonyesha unaume amevaa jezi ya yellow na short ya red, akimshika hivyo ni anti yangu.
Mm.
Alimwambia acha kupigana huko na mimba. Anko yangu akamwambia acha ujinga, uko na mimba, unataka kutuletea hasara, sisi hatuna pesa ya kukulipa.
Mm.
Kidogo hivi anaambia huyo cameraman, huyo Risiti, hebu record hapa. Alafu sasa akisema record, ananikujia hivi na mbele, alafu anajua niko na hasira. Na unajua ukiwa na hasira hakuna kitu yenye huwezi fanya.
Mm.
Regret inakuja baadaye. Mimi nani? Pia mimi mshukishia hapo. Mimi nawekwa hiyo lami chini. Sasa ndio watu wakatutoanisha.
Mm.
Anko yangu ako na unaambia tu record. Pia mimi nikamwambia anko yangu record. Simu ya anko yangu ujue ni mpya.
Mm.
Simu ya anko yangu ambaye 40,000 hata hajamaliza siku 4. Piganisha chini. Anko yangu hadi unajua anko yangu ilikuwa hadi ampige. Anko yangu alikuwa amekasirika. Ni vile tu aliona hiyo mimba, anko yangu akaachana na yeye. Anko yangu ni imagine wewe 40,000 unajua nimeenda mjengo miezi ngapi wewe? Unajua nimefanya kazi miezi ngapi wewe ndio nipate 40,000 nibuy simu.
Mm.
Anko yangu alishukishika naye, lakini juu anko yangu ni buda. Kumuuliza kitu, hata hakumgonga, aliachana na yeye. Alisema zi kuja zikienda.
Kwa hivyo akugongwa na gang family.
Hakuna.
Yeye ndio aliendea anko yako as you said.
Anti yangu ndiye alipigia anko yangu.
Okay.
Ankakuja. Na unakuwa hiyo video walai na hapa mbele ya Mungu hakuna familia.
Akakuja. Mm.
Wewe unajua vile ukipigwa na familia usinikaa mob. Si kichwa uso itakanika imekanyagwa na trailer.
Mm. Na,
Hakuna familia yenye ilimpiga. Familia labda ni mimi peke yangu. Mimi peke yangu ndio nilipiga naye. Na ujue mimi for real, mimi ni American Heights, sikuwa nataka mambo.
mm-hmm.
Sikuwa nataka vita.
But I saw a video of you.
For real.
Wacha nicheze pia hiyo video. Umesema hiyo American Height, nikasema it will only be fair when we also do a video of you. Acha tusikie, acha tusikie.
Nikuambie, si unajua penye naishi?
Acha tuiweke.
Acha nikuambie, si unajua penye naishi? Si hadi unajua location. Na si ukuja niko huku kwetu Huruma. Kuja, we never fear. Na kwanza utafute kamera, wache kuomba simu ukilogin, umesikia? Sisi ni watu kufika bei. Siku utakuwa na hii shape na utakuwa hivi mrembo kama mimi ndio uniambie, umesikia? Siku utakuwa na American height uniambie, yeye hakuna kazi, umesikia? Ati sura mbaya, suruali safi. Sura mbaya nini? Ai, we. He? Nakwambia sura mbaya nini? Ai, we. He? Nakwambia hadi tukaitwa list ya watu warembo huwezi tokea Risiti. Acha nikuambie.
Najua watu wa YouTube wanataka hizo part sasa zinakimbia na hapo ndio nasimamisha anyway. So uko sure nikikaa na Risiti ataniambia all these yenye umeniambia hapa?
Anaweza kukuambia hivyo. Juu bado mimi nakwambia unaona hii mambo.
Mm.
Hii mambo ni mingi walai. Sijui hata kuambiaje, lakini mimi najua story atakuletea story inaanzia hapo. Unajua hii beef inaanzia wapi? Hii beef inaanzia base huko east side huko chini.
Mm.
Kianza ku trend last year, naweza kuambia tu kuwa na simu.
Mm. Mm.
Unajua ni kama tu ni God.
Mm.
Tuko na tu nyota ya internet, hatukuwa na simu. Ni ile yenye tuliingianga online. Si tukapost ile wasichana wa East na West.
Mm.
Kula uringe na maice pop.
Mm.
Aisika trend. Sasa tulikuwa tunaomba boy mwingine simu anatusaidia. Namuomba simu mimi na post, Risiti ana post.
Mhm.
Kumbe hiyo nyakati Risiti alikuwa anakulanga moto.
Mm.
Ni ile yenyewe unajua umeenda kwa address mtu, si wajua simu si yako.
Nenda nakwambia, brother, unisaidie na simu nifanye nini? Ni post, alafu mimi ndarudisha na ndarudisha ikiwa na moto. Ananiambia rada ni safi. Risiti yake kuja, unanipea ama unipei? Chanza kumbondea, namwambia je, mali yangu tena unanibondea. Huyo boy anamwambia je, mimi sina mambo, lakini simu yangu sasa wape. Huyo boy hadi inabidi atunyime simu. Kumbe hizo nyakati Risiti alikuta kula moto. Akidhani huyo boy ni kaa ni mtu wangu, na mimi sijui alikuwa anaelezanga nini na yeye.
But wewe na yeye, because nikisikia the whole story is about the family things etc. But where did it start, the rain start beating the two of you? Because wewe na yeye hujaniambia pali ngori ilianzia, wewe na ilianziaje?
Sasa ndio vizuri umesema hapo hivyo. Mimi nataka hiyo risiti ya kuja hapa atuambie beef inaanzia wapi. Juu mimi sijui. Mimi siku mimi naamka napata online Facebook kwanza. Nimementioniwaje na matusi.
Hii familia inajifanya inajitambua sana. Mnabonganga tu hapa Huruma. Tembeeni venye nimetembea, mpatane na watu tofauti. Ghurlnotnice, hakuna venye uko. Vita ni gay ni kugei. Si ati uende uite anko yako, anti yako, nani nani kwenyu. Unaenda kuita familia mzima na ukini address ulikuwa peke yako. Mi walai sijarudingi chupa, ili nitandaze nikijitetea. Lakini kama unajitambua, huyo anko wako ni shebete, anaingilia vita ya mama dia anaanguka, na niko na ball na bado umeona nimekaza. Enyewe we ni shebete. Mnaona mlichoma huku kwa wenyewe, mkasema hadi DCI mlitoka. Mmezoea kupiga watoto wa watu mkisema ati mko na cash bill. Mlikuwa mnadhani mtanivamia nizae ama itoke. Mimi ni wala, mimi ni wala. Hizo siku zote hata nikikukuta bado heri nizalie juu yako. Shebede, hata venye umekauka kaa miwa. Unajiita baby girl unaenda kujidinyisha bonde. Kama wewe ni baby girl, kuja na moja ya Kilimani tukutambue.
Hiyo kitu imenishikasirisha.
Bonde ni bonde in full ni nini mtu ajui?
Bondeni.
Bondeni.
Huko Mathare huko chini.
Amesema ile siku yenye utatoa moja ya Kilimani ndio atakutambua.
Sasa ni sawa. Sasa nasema ile natoa moja, nakwambia kwanza yeye acha nikuambie una hii kenye inakuja. Sasa nipate pesa. Nakwambia nataka kumshukia na wivi nyingine ya 10,000. Kiatu ni heels ya 35. Dress ya jongo ine. Hapo ukifika nakutambua. Si waniambie hiyo maisha nyororo yenye watu wanaishi ni pesa ngapi kuishi? Tunainunua saa hii, nataki kujua.
Ghurlnotnice. Talk to Risiti on that camera.
Risiti, acha mimi nikuambie, mimi si eti najitetea ama watu waseme ati mimi ni mnyonge, sijui nini. Mimi nikieleza kuambia, wewe nitafute. Uache ku create tension huko online. Mimi sina mambo, juu hata mimi sikuwa na tension ya kupigana. Juu kaa si wewe kuanza kurusha, hadi wewe ndio ulianza kurusha, sio mwenyewe unajua. Lakini pia wewe pia ukapatana na zako. Wewe mwenyewe, we tutafutane, tuke hapa hivi tuongee, tujue the main problem ni nini ya kuleta hii beef ifike hadi hapa penye imefika. Juu mimi acha nikwambie for real, mimi na sipendi vita, mimi napenda peace. Juu kidesign tukikuja hivi bado mimi ni feminist. Acha nikuambie, kwanza mimi nilijichomeaje sana. Hakuna kitu moja niliona kama online nilichoma. Juu hadi nimeona shughuli zangu zingine nimefunga juu ya hiyo mambo ya online. Kama hii wiki ningefai kwa sasa nimeenda hadi job mahali tu ya feminist. Kutetea watu, naambiwa unatetea watu na wewe ndio unatandika watu.
Unatandika mwenzako.
Wala hadi ukienda hapo hivyo TikTok hapo hivyo kwa nini yangu, utaona nimeweka hapo feminist. IG pia hadi FB.
No, you're on the struggle to fight for the girl child.
Yeah.